Ya kipagani. Mnawapima watu kwa madhehebu yenu, si katika vipimo vya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu Kristo. Nasali wapi huyu? Sali kwenye dhehebu letu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ni mzinzi, mwasherati, mlevi, lakini atakapokuja mwingine kutoka dhehebu lingine, ni mtakatifu, ni mcha Mungu hasa. Unasali dhehebu gani leo? Mimi TAG. Habari ya saizi? Naendeleaje? Wa TAG hao, wa TAG hao. Wanapima kwa vipimo vya madhehebu, mafundisho ya wanadamu, sio ya Mungu.
Yao. Yao.
Na heshima yao ni ya mdomo mbele za Mungu. Anasema wanamkaribia, ni maana wanaenda kuomba, lakini kwa heshima ni mdomo.
Ya mdomo.
Ili akuchore kwenye vitanga, anataka moyo wako. Anataka nini? Na moyo wako ukiwa kwa Yesu, hautabaki na matunguli. Kuna wengine mimi nawaona, unamwombea anakwenda badilika kidogo kidogo, kwa sababu nyumbani wana manjangi njangi. Akishutuliwa kwa haraka, yule mganga anajua nimefanya nini, nimetibu. Wangapi walisikia sakata la Martha kutoka Shibalanga na mganga wake? Vurugu ya Martha, vurugu ya Martha Shibalanga, wangapi walisikia? Wengine hamna. Mganga alikuja juu, nimemtibu, amepona, nimemtibu, nimepona, nimemtibu. Nikamwambia, ukitoa sadaka tu kwa shetani, ugonjwa unarudi na utakufa hakika. Mimi siwezi kuwa na shida, njaa na kufunga afu na kuombea ili umpe Yesu utukufu, alafu unapeleka sadaka kwa shetani, unampa shetani utukufu. Mwambia utakufa. Jaribu. Wazazi walikuwa wanapiga wewe. Naye akamwambia mchungaji amesema nikitoa tu kule sadaka nakufa. Pepo ikafanya mbinu, ilimzoa ikamtoa shetani akampeleka Geita. Kwa sababu mume wake alikuwa kule kwa yule mganga. Mleteni huyo mganga wakala wa kuzimu, tukutane naye. Wakala wa Yesu, mapigo makali ya jina la Yesu. Yaani huwa wanakaa na waza basi. Okay, siku moja mnakutana hapo, pepo imejifanya ndani ya mtu ni kidole chini na kugaragara, mganga unakufa, mganga ni pepo. Sasa unakuta Yesu anaweka mkono wake pale kidogo kidogo, sababu watu bado na madawa, na ukiwaambia ngatumii dawa unakuwa mtakatifu, acha ujinga, utakufa wewe. Yatoe ya kuzimu yote, mashanga, manini, macheni kama upepo kwa uganga, maufumbe, ufumbe, ufumbe ni kilugha, cheni, viatu, nguo ya aina yoyote bila kujali rangi, ili bado umepewa kutoka kwa nani? Rangi yoyote ile, iwe nyekundu, nyeupe, ya njano, ya dhahabu, ili mradi umetoa, ili moyo wa kumkabidhi nani? Anakuchora kwenye vitanga vyake. Makofi kwa Yesu. Samueli 2:6. Tunamalizia hapo. Saa 5. Samueli sura ya pili, Samueli wa kwanza. Sikutaki ifike saa 5. Samueli wa kwanza sura ya pili. Nataka uone kitu hapa. Sura ya pili mstari wa 6 mwisho wa 10. Anasema Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu Naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Makofi kwa Yesu. Nguzo za Bwana, amini za dunia zina nani? Yesu Kristo. No shetani alimkatia dunia abochwe. Dunia haina uwezo wa kumbeba Yesu. Dunia imebebwa na nani? Yesu. Na shetani akiwa amebebwa, yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Unapajua gizani? Unapajua gizani? Kuzimu. Kelele zote, majivuno yote, kimya kuzimu. Najiona mrembo na mtumikia shetani kwa ukahaba, kuzimu. Kuna ujanja, hakuna ubabe kule, ni mapigo. Unapokea uliyopanda. Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Hamjasikia? Maana kwa hakuna atakaye shinda. Hamjaelewa? Naongea mmekuwa kwa pepo. Hebu soma pale vizuri. Maana kwa nguvu, maana yule unayemuona kwamba ana nguvu, yawezekana amekupa ugonjwa, akijidanganya kushindana na Kristo, mapigo makali mpaka kufa, atakufa kabisa. Hebu soma mstari wa 10. Soma mstari wa 10. Soma, soma wewe msomi. Wewe msomi.
Washindanao na Bwana
Tai ndefu kama profesa. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni yeye atawapigia radi. Bwana ataihukumu misho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Masihi wake mpaka mafuta wake, mtumishi wake, mtumikie Yesu. Pembe manake mamlaka, falme. Ndio maana anamwambia mtu anaimba, shetani ina mapembe, mnaimba tu wala bila hata kujua. Mnaropoka ropoka. Maana unalisifu kwamba lina mamlaka. Maana hapa nakwambia kwamba Bwana ataihukumu misho dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Maanake authority, mamlaka uliopewa ili mradi umtumikie nani? Unapewa authority, alafu yale mamlaka uliyopewa yanajulikana dunia nzima. Ndio maana leo pepo wa sigara ametoka, pepo wa ugumba wanatoka, pepo wa kifafa anatoka. Zungumza mengi tu. Wenye manini wale, manini yale, manini mabawasiri, mang'ondi yanatoka. Oh. Kwa mamlaka niliyopewa na nani? Na Yesu Kristo. Hiyo ndio pembe ataitukuza, ndio maana yake mamlaka utakayopewa na Yesu, oh, atajidhihirisha kupitia kinywa chako na sauti yako na mikono yako, na watu watasema Yesu ni Mungu. Mzee wangu alikuwa anatembea anasema atakuchinja, si ndio hivyo? Akidara anaambia atakuchinja. Toka Tabora. Wenye kusema atakuchinja wamekwama usoro wa mstari mwekundu wa damu ya Yesu. Hakuna kuvuka. Mapigo makali kwa jina la Yesu. Hakuna cha uchawi wa Kinyamwezi wala uchawi wa Kinyarwanda. Mapigo.
Jina la Yesu. Ziandikie pale. Wengine hata kama ukihubiri hawaelewi. Wao wanawaza ugonjwa. Wewe fundisha, hawaelewi. Wanawaza ugonjwa. Sikiliza. Sikiliza. Unataka kufanikiwa? Anasema yeye humpandisha. Yombo mmeandika kwa mapepo. Nani aongee wamekama na pepo? Kalilila mamito yoko yoko. Ina maana yeye humpandisha mnyonge kutoka mavumbini.
Mwenye haki.
Ndio maana wanaambia Yesu hategemei mtaji. Acha hiyo, ni utafundishwa na watatoa, na maandiko yapo kwamba fimbo ya Musa akamuuliza una nini kwenye mkono? Kwa kumbe Mungu huwa anaangalia una kitu gani kwenye mkono, utakutana nao. Na wenyewe ni elimu ya shule ya msingi. Hii ni ngazi nyingine. In level. This is another level to shake the world. Hiyo ni fimbo ulipewa na nani? Mtu na kijana anataka kwenda kusomea chuo cha Biblia, amefundishwa na walimu wake hivyo kwamba Mungu anataka uwe na kitu. Ina maana wanataka kulipa mafundisho ajisaidie, na mimi nitakusaidia. Kwamba tafuta kitu ujisaidie kwanza, alafu na mimi Mungu nionekane. Mafundisho ya kitoto. Yeye anataka moyo wako tu uwe sufuri, anakufanya kuwa 100. Uwe mavumbini, anakuketia pamoja nao. Na hakuna mauti kutokea, maana anazo funguo na kuzimu. Hiyo ndio maana nakwambia kuua na ushusha, hufukarisha na utajirisha. Kifo hakiwezi kutokea kwa mtu yoyote, hata kama we mganga, mpaka Yesu akubali. Majini yapeleke mashtaka vya kutosha, yashinde. Alafu naambiwa mtwaeni, sababu nimekuhubiria hivi, watu wameng'ang'ania ni shetani, watu wameng'ang'ania, ninapeleka mashtaka kwamba wewe unaona huyu amehubiriwa mno, unaona watu hubiriwa kwetu tupe. Naambiwa chukua. Hawana uwezo wa kuchukua mtu yoyote bila Yesu kufanya nini? Kukubali. Anaitwa Mungu milele. Nalishafanikiwa kuvamia ulimwengu wa roho, nikakuta malaika wanasema Yesu ni Mungu milele. Alafu nilikuwa natembea kwa namna ya ajabu, ana mauwezo ya ajabu, sio lazima usimalize kichwa juu. Nilikuwa na kanyaga zile mbingu in any directions, huku duniani ninaona, yani si. Alafu malaika wamezunguka wengi, wanapiga makofi wakisema Yesu ni Mungu milele. Alafu ufananisha na pepo, simama juu.